Huwezi ukakifanya. Kongoa pesa ndani ya kanisa zako hazipo. Kijana wa Yesu huyo. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vijana kanisani mna vitu vingi ambao wewe unatakiwa ufanye. Kanisani mna vitu vingi ambavyo vinakuhitaji wewe. Kanisani mna vitu vingi ambavyo vinakushutumu. Lakini sisi wa leo tunaenenda visivyo, tunavuruga vipawa vyetu. Tunavyovifanya havistahili, tunavyovifanya haviendani na mapenzi ya Mungu, tunavyovifanya si kweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yusufu alisimama, hakukufa moyo kwa sababu walimchukia, na alijua kwa sababu walikuwa wakimwonyesha kwa vitendo. Walipokuwa wakimwonyesha kwa vitendo, naye akaanza kujua. Ukiwa ndani ya kanisa, jipiganishe kwa sababu ndo vitakupa mahala utakapokaa mbinguni. Na kama unakaa kaa upo tu, utaharibu kipawa chako na utapata thawabu kwa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Jina la Bwana libariki.
Amen.
Tupiganishe sote ili tukapiganie kile tunachokitafuta. Hatutafuti kingine, tunatafuta ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu zake wa Yosefu walimchukia kwa sababu ya kitu alichokuwa nacho. We, kitu chako kinafanyaje? Kitu chako kitajulikana vipi? Bwana Yesu atukuzwe. Yusufu chake kilianza kuonekana kwenye mandoto, na mpaka chuki likaja. Mungu alikuwa na sababu na chuki hiyo, kwa sababu siku moja kitafanya kitu. Bwana Yesu atukuzwe. Shuka na maandishi.
Tunashuka ule mstari wa 8 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. 10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uiotayo? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukushujudia hata nchi? Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe mkutano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu hakukaa kimya. Yusufu hakukaa kimya kabisa. Lakini vijana wa SP mnakaa kimya kabisa. Aliwaambia ndugu zake ndoto aliyoiota. Akaota ya pili tena akawakusanya akawaambia. Mungu alikuwa na shabaha wazidi kumchukia maradufu, kwa sababu kilicho ndani kitimilike. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Alikaa akaota tena akawaambia ndoto aliyoiota, mpaka na baba yake akatikisika kabisa, akasema, hey, we mtoto niliyomzaa ndo utakuja kufanya mimi nikuinamie wapi na wapi? Bwana Yesu atuhurumie. Alichukizwa na yeye, chuki ikaingia hadi kwa baba. Lakini chuki ilikuwa na shabaha, kwa sababu kitu kieleweke. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakika akawaambia Alivyowaambia mpaka baba yake akamwambia, ni ndoto gani hiyo inayotuma wewe mtoto mchanga niliyomzaa mimi uwe mfalme kwangu? Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Mungu akikupa kipawa jamani, na ukikisimamia mwenyewe utaona manufaa yake, lakini ukikipeleka kipelekwa pelekwa, utakuwa kipelekwa pelekwa mpaka mwisho. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen, amen.
Utakaa kimya mpaka basi. Lakini Yusufu mtumishi wa Mungu, kijana wa Kristo,